Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Sasa tunashiriki tukifikiri tunatafuta uzima, matokeo yake kwa kushiriki isivyostahili meza ya Bwana, kinachotokezea ni magonjwa, kinachotokezea ni kuwa dhaifu. Kuwa dhaifu maana yake unakuwa duni. Kuwa dhaifu maana yake unapoteza nguvu. Kwa hiyo wanakuwa dhaifu na inawapelekea wengine kufa. Hebu sema, madhara ya kushiriki meza ya Bwana kwa jinsi isivyostahili inasababisha magonjwa, inasababisha udhaifu na inasababisha kufa. Kwa hiyo mambo haya ni matokeo ya kushiriki meza ya Bwana isivyostahili. Ya kwamba unaposhiriki unabeba magonjwa, unaposhiriki meza ya Bwana unabeba udhaifu, unaposhiriki meza ya Bwana hata kufa unakufa. Sasa ni wangapi wetu ambao tumepata madhara ya kushiriki meza ya Bwana? Tumeshiriki kwa kufuata mkumbo, ya kwamba tunajua tu ya kwamba Jumapili tunashiriki meza ya Bwana. Kwa hiyo unaenda unashiriki meza ya Bwana bila kupambanua. Unashiriki meza ya Bwana bila kupambanua, bila kujioji, bila imani. Kwa sababu kushiriki, Biblia inasema hivi, tendo lolote lisilotokana na imani hilo ni nini? Ni dhambi. Na hiyo inafungua mlango sasa ya kwamba magonjwa yanakaa kwenye miili yetu. Magonjwa. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunaumwa, lakini magonjwa tuliyoyapata tumeyapatia wapi? Kanisani, kwenye nini? Kwenye kushiriki nini? Meza. Tumekuwa wadhaifu, lakini huo udhaifu tumeupata wapi? Tumeupata udhaifu kwenye kushiriki nini? Meza ya Bwana. Wengine wamekufa, na huko kufa kumetokana na kufanya nini? Kushiriki nini? Meza ya Bwana. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie.
Amina.
Kwa nini anasema ya kwamba wanashiriki isivyo stahili? Isivyo stahili. Mtume Paulo anasema kila mmoja na atafakari, kila mmoja kabla ya kushiriki ajihoji, je, ninastahili? Kwa sababu wengine wanashiriki meza ya Bwana wakiwa wamelewa. Anazungumza na vitu vingi ambavyo anavizungumza hapo kwa habari ya kushiriki meza ya Bwana. Kwa hiyo anasema ya kwamba hii ndio sababu wengi wenu miongoni mwenu ni wagonjwa, wengine ni wadhaifu na wengine wenu wamekufa. Huu udhaifu anausema hapa ni udhaifu upi? Sio udhaifu wa mwilini ama sio ugonjwa wa mwilini, kwa sababu ameshatangulia kusema nini ugonjwa. Kwa hiyo anasema ya kwamba wamekuwa dhaifu. Maana yake ndio maana pale anasema mnakutanika sio kwa faida, bali kwa nini? Kwa hasara. Kwa nini? Umeingia kabla ya kushiriki, ulikuwa una afya. Umeshiriki, umepokea ugonjwa. Kwa hiyo badala ya kupokea kitu umepunguza kitu. Kwa hiyo kama kushiriki isivyopasa meza ya Bwana inaleta ugonjwa, inaleta udhaifu na inaleta mauti, basi kushiriki meza ya Bwana inavyostahili ina faida ya kuleta uzima. Amen.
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 Amina.
Kama kushiriki meza ya Bwana isivyostahili inasababisha ugonjwa, basi kushiriki meza ya Bwana inavyostahili itasababisha nini? Uzima. Kama kushiriki meza ya Bwana uzima wa mwili, kwa sababu kuna uzima wa roho na uzima wa nini? Wa mwili. Haleluya. Kwa hiyo inaleta uzima wa afya, Mwili wako, damu yako, ngozi, mifupa, mishipa iliyopo kwenye mwili wako inapokea uzima ukishiriki inavyostahili. Lakini kama watu walishiriki wakafa, maana yake tunaposhiriki inavyostahili inashughulika na mlango wa nini? Mlango wa nini? Mlango wa mauti. Haleluya, haleluya. Ule mstari wa 31. Lakini kama tungejipambanua wenyewe tusingehukumiwa. Kama tungejipambanua, tungepambanua ya kwamba hichi ninachoshiriki ni nini, kwa nini nishiriki, nisiposhiriki hasara gani nitapata, nikishiriki isivyostahili hasara gani nitapata, nikishiriki inavyostahili faida gani nitapata. Je, mimi ninastahili kushiriki? Alafu tukashiriki inavyostahili, tutapata faida nyingi kuliko jinsi tulivyo. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo ninamaanisha nini? Ndugu zangu, kumbukeni jambo hili, usisahau jambo hili ya kwamba kuna roho inayoambatana na kula. Mwambie jirani yako, kuna roho inayoambatana na kula. Rudia tena. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 13 anasema hivi. Yohana sura ya 13. Kuonyesha kitu hapa. Anasema hivi. Wakati Yesu yuko na wanafunzi wake, na ile roho ya mauaji ama ya usaliti ilifanyaje ikaingia ndani ya Yuda. Anasema hivi. Ule mstari wa 25. Sasa Yesu aliwaambia kuna mtu miongoni mwenu ambaye ni msaliti. Labda nianze 21 kusaidia. Naye alipokwisha kusema hayo, Yesu akafadhaika rohoni, akawashuhudia akisema, amen amen nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wake wakatazama huku wakiona shaka ni nani amtajaye. Na palikuwa na mmoja wa mwanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. 24. Basi Simioni Petro akampungia mkono akamwambia, yani akamwambia Yohana, akamwambia mwanafunzi ambaye aliegama kwenye kifua cha Yesu, uliza ni nani amtajaye. 25. Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifuani pake akamwambia, Bwana, ni nani? Yesu akajibu, ndiye yule nitakayemtolea tonge na kumpa. Akatowelea tonge, akalitwaa, akampa Yuda mwana wa Simeon Iskariote. 27. Na baada ya hilo tonge, shetani akamwijia. Na baada ya hilo tonge, yani baada ya Yuda kupokea tonge kwa Yesu na akalila, shetani akafanya nini? Shetani akamwijia. Basi Yesu akamwambia, uyatendao yatende upesi, wala hakuna mtu katikati ya wale walioketi chakulani alijua kwa sababu ya kumwambia hivyo. Kwa maana wengine walidhani kwa kuwa Yuda alikuwa ni mchukua mfuko kwa kuwa Yuda huchukua mfuko, ya kwamba Yesu alimwambia kama kununua tunavyovihitaji kwa ajili ya sikukuu na kuendelea. Ule mstari wa 30, basi huyo akiisha kulipokea lile tonge akatoka mara hiyo, nako kulikuwa ni usiku. Angalia, roho ya usaliti ilikuwa iko juu ya Yuda, lakini roho ya usaliti haikuingia ndani ya Yuda kwa sababu kulikuwa hakuna kisababisho cha kusababisha iingie. Kwa hiyo kisababisho ambacho kilitumika hapo, saa ilipofika, Yesu alipokata lile tonge akampa Yuda. Yuda alipochukua akala, Biblia inasema ya kwamba shetani akafanya nini?
Akamwingia. Hakuweza kumwingia saa zote zile, ilikuwa anasubiri lile tonge Yesu Petro na Yuda ale akishakula shetani amwingie. Angalia matokeo ya mstari wa 30 ya kwamba saa hiyo akisha kulipokea lile tonge akatoka mara hiyo, na ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo roho iliingia wakati anakula. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo roho iliingia, alipopokea akala, kilichokiingia kwake ni nini? Ni roho. Sema sasa, kama ni roho iliyoingia, kuna roho ambayo iliingia si ya Mungu na kuna roho ambayo iliingia ya shetani. Kwenye kushiriki meza ya Bwana, unaposhiriki inaingia roho, na unaposhiriki inaingia roho ya Mungu ama iingie roho ya shetani kwenye kile unachoshiriki. Kristo Yesu atusaidie. Kuna mtu ananielewa? Kwa nini nimesema inaingia roho ya Mungu ama roho ya shetani? Kwa sababu Mtume Paulo anapotueleza ya kwamba anayekula wamekutana kwa hasara, wengine kwa faida, kwa sababu wa kupambanua. Maana yake waliopambanua, roho iliyoingia ndani yao ni roho ya nani? Ya Mungu. Na hao wengine kwa kutokupambanua, kitu kile kile kilichowekwa wakfu, kilichotamkiwa maandiko hayo hayo ya Bwana, kikasababisha roho gani ikaingia? Roho ya shetani. Kwa hiyo katikati ya ibada, katikati ya kanisa, watu wanashiriki meza ya Bwana, kuna roho mbili ambazo zinafanya kazi. Kwa kule kupambanua, inaweza kaingia roho ya Mungu ikaleta uzima, ikaleta afya, ikaleta nguvu za kiroho. Lakini inaweza ikaingia roho ya shetani ya kuleta magonjwa, kuleta udhaifu na nini na kuua. Kwa nini nasema roho ya shetani? Kwa sababu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema ya kwamba mwivi haji ila nini? Achinje, auue na kufanya nini? Na kuharibu. Kwa hiyo kama shetani kazi yake ni kuua, kwa hiyo ile roho iliyoingia wakati hao wanashiriki meza ya Bwana ilikuwa sio roho ya Kristo, isipokuwa ni roho ya nani? Ya shetani, kwa sababu ndio iliyokuja kufanya nini? Kuua. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Muda wetu umeisha. Kwa hiyo nilitaka nikuonyeshe hichi, alafu ujiulize swali. Inawezekana tuko duni, tu wadhaifu kwa sababu tumeshiriki meza ya Bwana. Labda niseme hivi. Labda unaweza ukapata shida, kwa nini nimesema ya kwamba hichi ni kitu ambacho tunakizungumza inapoingia kwenye mfumo wa kanisa. Maana kama tuliomba juzi hapa kwa ajili ya kubadilisha damu ya Kristo, kubadilisha fruto hiyo damu ya Kristo, na tumeiombea, itakuwaje itumike tena kumleta Ibilisi badala ya kumleta Kristo? Kwa nini itumike hivi? Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie.